Now you know it's Thursday, so we throw way back mpaka kwa Dark Master amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV. Na unajua imekuwa ni kimya cha muda mrefu naweza nikasema, na mashabiki zako wanakuulizia muziki. Rumors zilizopo ni kwamba unahusishwa na issue za madawa ya kulevya, inaweza ikawa ndo sababu kubwa ya wewe kuwa kimya kimuziki, lakini tangu Mangwepe amefariki hatukusikii kabisa. Ila we have Dark Master na amejibu maswali yenu yote leo kwenye refresh ya Wasafi TV, lakini pia amezungumzia kuhusiana na issue ya yeye kuwa ndani ya industry ya muziki kwa takriban miaka 21 na hana hata kibanda. Really?
Muda uliopoteza kwenye mziki, unadhani mziki umekulipa wewe au wewe umeulipa mziki?
Afu ni swali zuri sana. Tena napenda niwaambie hata wanaosikiliza sasa wadogo zangu ambao kwenye game. Mimi kwenye muziki kwanza na miaka 21.
Unasema?
Na miaka 21 kwenye muziki.
Na hauna kibanda.
Kibanda sina kweli.
Bwana bwana bwana.
Yes.
Miaka 21 kwenye mziki kibanda hauna.
Inawezekana. Kwa sababu gani? Mbona kuna watu viongozi wa bunge wamekaa na hawana nyumba, wametoka kwenye kazi. Unakuta wengine walikunywa maji ya bendera wamekula kiapo.
Tusiwasemee wengine, tujisemee sisi
Mimi hapa ndo nakupa mfano, mimi mwenyewe nimekula kiapo.
kwenye huu mziki.
Yes, na katika huu muziki mimi nimekutana na changamoto nyingi sana. Ndio changamoto zilizopitia watu wenzetu kutumia madawa, wengine kuchanganyikiwa na wengine hata wamefariki kupitia hustle za huu music. Kwa hiyo katika hustle za huu music kuna corrugation nyingi zilitokea, ndio maana ukaona tukashindwa kufanya maendeleo. Na sisi tu kwa sababu tulikuwa tumejitolea kiukweli kufanya muziki wa ukweli, au sio? Lakini ndani ya huu ukweli kuna watu wengine wakaingia wakaweka sumu zao ambao hatuwezi kuwalaumu kwa sababu dunia kila mtu anakuja na tamaa zake na miono yake. Kwa hiyo yaliyotokea tumeacha, tuendelea kupambana na tunawapa big up wenye majumba, wenye vibanda vyao. Sisi wenye viwanja vyetu na mashamba yetu bado tujikongoje kidogo kidogo, tunaongeza mbuzi mmoja, mbuzi mwingine, kwa sababu ndio dream yetu, si makaubu hata kuwa wafugaji. Au sio?
Kwani usiende kufuga sasa?
Yes, tayari na eneo na mbuzi zangu moja mbili, naendelea kufuga.
Mimi nakupa mtaji wa mbuzi wengine watatu wanne.
Nashukuru sana kwa sababu ndio dream ya cowboy kuwa mfugaji mkubwa, watu wagonge maziwa nini kila kitu. Lakini music hatuwezi kuacha kwa sababu ndio sehemu ya maisha na watu wengi wanakosa wana miss sisi kuwatibu kihisia, wanatujua sisi ni madokta wa hisia. Au sio? Kwa sababu mimi kiufupi binafsi mwanachemba, mimi na SDP, kuna watu wana PhD za elimu zao, lakini mimi na SDP, mimi ni strict doctor of philosophy. Kwa hiyo mimi nawatibu watu kwa falsafa za mtaa kupitia muziki na kupitia maisha. Kwa hiyo naamini kila kitu kitaenda sawa. Yeah man.
Ikitoka listi ya wasanii wa kongwe wasiokuwa na vibanda walotumikia mziki kwa muda mrefu, ukiwepo wewe pia.
Yeah.
Sio ya kucheka ya baba.
Hey, lazima nicheke kwa sababu mimi naona kawaida. Kwa sababu gani?
Kawaida nini?
Ni kawaida tu. Kwa sababu gani? Kila mtu Mungu kampangia riziki yake na wakati wake, kwa sababu unaweza ukashindana vitu vingine ukafanya mambo ya ajabu. Nadhani unaona mambo ya ajabu watu wengi wanayafanya kwa sababu ya kuforce kutaka kuwa na kitu.
Kama nani?
Siwezi kutaja, macho yanaonekana na watu wengine bwana. Vitu vingi vinaonekana. Siwezi kutaja, sipendi kuchonganisha watu na watu, lakini vitu viko wazi. Watu wengi tu, hata wasanii wengi tunaoishi nao wengi tu, mbona wana vibanda? Wengi tu.
Kama nani?
Wengi tu bwana, inaeleweka. Siwezi kusema kama nani, wengi hata jamii inaniona hapo, wengi tu mtaani hawana vibanda. Tunashukuru wenzetu kama Badungu Mondi kaanza kutuonesha ishara nzuri. Hiyo ndio mambo ya msingi. Kwa hiyo tufanye true tu cha msingi, tu haswa kwa mambo mengine pia, sio lazima tu muziki, kuna vitu vingi. Unajua muziki unafungua njia nyingi. Unaweza ukawa ni dereva unataka kuwa mfugaji, unaweza ukawa ni mfugaji lakini ukaanza kutafuta mtaji kwa kuwa dereva tu wa gari, ukapata mchongo ukanunua kuku nane, baadaye ukaacha kuwa dereva ukawa unaendesha wako, unachukua mayai unapeleka mjini. Kwa hiyo hii ni rotation tu ya maisha. Kwa hiyo hata mimi kwenye music na rotation zangu nyingi, ndio nikwambia mimi na SDP ni Strict Doctor of Philosophy. Ndio maana muda mwingi niko kwenye game, lakini na maisha mtaa na watibu watu kihisia. Vitu vya vibanda, majumba, hayo mambo yote yapo. Tunaomba Mwenyezi Mungu siku za usoni tuendelee hayo maeneo yaliyopo angalau hivyo hivyo, na mheshimiwa tuone pale Dodoma, tuangalie hata sisi tupe maeneo kama wanachemba au mwanachemba ni present, tutengeneze kitu kingine kikubwa, sababu tunataka kutengeneza hata House of Talent. Kuna talent nyingi tunataka tuzitengeneze. Watu wanaona tushawasaidia watu wengi kitalent. Tumekosa ni hela na sehemu ya kutulia tu na kufanya vitu vingine. Na hata mtu anayenisikia nadhani anaelewa mifumo tunavyoifanya. Support yenu tunahitaji. Tuachane na hizi stories za ajabu, kwa sababu katika maisha haya watu wengi washawahi kuzungumza, Daka anavuta madawa, Daka anafanya.
Stori za ajabu zipi?
Unajua stories ziko nyingi.
Kumbe hauvuti madawa, unatumia nini?
Mimi sijawahi kuvuta madawa maniga.
Unatumia nini?
Nimeshakunywa pombe, nishawahi kula weed.